Wazazi na walezi wanapaswa kuwajibika katika kuhakikisha wanatoa malezi bora kwa vijana na watoto wao. Mchungaji Davison Ngoingoi ambaye ni mchungaji wa kanisa la Rehoboth lililopo Mianzini Arusha ameeleza kuwa ni jukumu la kila mzazi kutenga muda maalum wa kuzungumza na vijana wao.
Na sasa hivi kuna mmomonyoko wa maadili mkubwa sana, na hii ni kwa sababu pia tunaweza kusema kutokana na mabadiliko ya ulimwengu au mabadiliko ya teknolojia, jinsi ulimwengu unavyoenda, tunaona pia na vijana wao wanakuwa wanabadilika. Lakini tunaposema mabadiliko, kunakuwa kuna mabadiliko mazuri na mabaya. Kwa hiyo tunapoongelea sana sana vijana wanakuwa wanavutiwa sana na yale mabadiliko hasi au mabadiliko ambayo hayana mvuto, yani katika utumishi hayana mvuto kwa ajili ya kanisa au kwenye jamii, yanakuwa hayana mvuto. Kwa hiyo ndo tunasema wanakuwa mzigo.
Sambamba na hayo, amesema nyumba za ibada zinapaswa kuona umuhimu wa kuandaa makongamano, semina na mikutano zinazolenga vijana ili kuwapa fursa ya kujifunza mambo mbalimbali yatakayowasaidia katika kufikia malengo yao.
Kama kiongozi wa kanisa, hakikisha kanisa lako kama una vijana, penda kuwachunguza wanataka nini au wanapenda nini. Kwa hiyo unakuwa unawaandalia kama ni makongamano ya vijana, kama ni semina, kama ni matamasha, hakikisha unawaandalia vitu ambavyo vinawafanya wachangamke ili wakitoka hapo wanakuwa tayari wameshashiba na wametosheka.
Robert Morgan, Jambo Media, Arusha.